D Ukingo, jina langu la kisanii, Bugaliz ameshatambulisha. Mimi ni Afro hip hop artist ambaye nilianza kufanya mziki wangu miaka 15 iliyopita nikiwa bado nipo hapa nchini Tanzania, na kipindi ninaanza nilikuwa kama najiita conscious hip hop rap artist kwa sababu ya uandishi ambao nilikuwa ninafanya, content nilizokuwa nafanya, lakini ule mtiririko wa boom bap rap umenipeleka mpaka kuanzisha kitu kipya au kuthubutu kitu kipya ambacho leo hii ninakiita Afro hip hop. Kwa nini Afro hip hop? Kuna mahadhi ya Afrobeat ambayo inapatikana ndani humo, lakini pia kuna ile mizizi ya hip hop. Na mimi kama D Ukingo, I'm a very creative person when it comes to composition, kwa sababu ninapiga vyombo vya mziki mwenyewe. Nimeanza kufanya project ya Afro hip hop nikiwa kama acoustic rapper, nikimaanisha kwamba mziki wangu wa Afro hip hop ninaupiga kwenye gitaa acoustic, alafu ninapata kuingiza vionjo mbalimbali kutoka miziki mbalimbali, kama tunazungumzia bongo flavor, tunazungumzia afrobeat, tunazungumzia amapiano, tunazungumzia soul, tunazungumzia R&B. Kwa hiyo nikafika Ujerumani na kuanzisha bendi yangu mwenyewe, ambapo nilitazamia sana kuja kufanya EP ambayo inajumuisha mahadhi tofauti tofauti, tamaduni mbalimbali, kwa sababu bendi imechanganyika. Nina watu wanne, kuna drummer ambaye ni Mjerumani, kuna bass player ambaye ni Mjerumani, kuna mtu wa ni DJ ambaye anafanya setup ya rhythm ni kutoka London, alafu kuna percussion ambaye anatoka Ufaransa. Kwa hiyo wale mabwana tukafanya kufanya hizo kazi mpaka ikapelekea kwenye Swahili Dinner. Inamaanisha nimefanya production, co-production pamoja na bendi na maproducer studio na kutoa kitu kinaitwa Swahili Dinner. Maana yangu ni kuweka zile ladha za Kiswahili ndani ya mziki huu, na kama tunavyoisikia sasa hivi Swahili Dinner sio EP peke yake, bali ni event. Event hii itakuwa ni ya mwendelezo kwamba pale tunapojumuika sisi kama Watanzania ama watu wa kutoka nje ya Tanzania, basi tuweze ku experience ile tamaduni ya Kiswahili, kwamba Swahili Dinner EP isiwe tu ni mziki, bali kuwe na promotion of Swahili culture, kwamba tunapokutana tutasikiliza Bongo Flava, lakini pia tunataka tu promote labda Kisamvu, maana Kisamvu tunakifahamu hapa. Lakini mimi kama msanii wa Afro Hip Hop ninabeba jukumu hili kwamba hata popote ninapokuwa ughaibuni Ujerumani, kwamba nao wapate kufeel ile Swahili culture, like what is Swahili, kwamba ile ni tamaduni, kuna mziki, kuna hizo ngoma, kuna ways of living mbalimbali. Kwa ninajaribu kutumia hiyo fursa mimi kama msanii kupitia mziki wangu kuweka hivyo vionjo, na ndio maana hata production ya EP ni nyimbo 6 ambazo zimefanyika na maproducer wanne tofauti. Mmoja anatokea Stuttgart ninapoishi mimi, producer Fuego Blazini, alafu mwingine anatokea München ambaye amefanya recording sessions nyingi sana pamoja na mimi kwenye hii EP, na wawili nimewatoa hapa nyumbani, producer Jobson, Steven Jobson yupo Tanga, na producer C Rider kutoka Mwanza. Kwa hiyo ukisikiliza hiyo EP utapata kusikia ladha mbalimbali, ni mikono mingi ambayo imepita kutengeneza hivyo vitu vya tofauti, kwamba hata mimi nimepata challenge na wao pia wamepata challenge, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira ya ukaribu sana, kwamba wewe ni producer na kutumia demo version ambayo mimi nimeipiga live, nimepiga guitar acoustic, nimefanya bass lines, nimeingiza a drum, nimeingiza hizo snares. Kwa ninapokutumia project hiyo, inamaanisha wewe pia una jukumu la kupokea kile na kuki remake au reproduce, ambapo sasa kitu kinachokuja kutoka hapo ni very interesting, kwa sababu mimi ninaamini panapokuwa na vichwa viwili ama zaidi, kitu kinachokuja kutoka ama ile production inakuwa ni very unique. Ndio maana nikaita Swahili Dinner, kwamba kuna mikono mingi sana ya Kiswahili ipo mule ndani ambayo imeshiriki kutayarisha kazi hii ya Swahili Dinner EP. Sasa kesho tarehe 5 mwezi huu wa 11 tupo hapa Trinity. Nitakuwa nina launch hii EP kwa mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza wiki mbili zilizopita tatu nilikuwa Ujerumani nikai launch kule, lakini nikasema lazima niifanye hii Tanzania kwa sababu huu ni mziki wa nyumbani, lazima nipate kushare hizi vibes na Watanzania wenzangu.
Kwa hiyo tuwepo hapa Trinity kesho kuanzia saa 10 mpaka ile mida ya majogoo. Kutakuwa na wasanii mbalimbali ambao tumefanya kuwaalika. Kuna kina Belle 9 watakuwepo hapo, kina Mabeste watakuwepo hapo, watu mbalimbali. Kwa tufike ili tuweze kujumuika katika hii event ambayo itakuwa ni endelevu, kwamba wote tupate kuonja ile Swahili Dinner kama mziki, na pia Swahili Dinner tupate vile vyakula ambavyo kwa mimi Mtanzania sio navipata siku kwa siku, kama kisamvu, mchicha, mnafu, dagaa kidogo, ugali wa muogo. Kwa hiyo tufike kwa wingi sana. Unapozungumzia Swahili kama tamaduni, tena hasa kwa sisi wa Tanzania, maana ni Diamond anataka afanye Swahili Nation, ni sawa, perfect. Lakini D Ukingo ana Swahili Dinner ambayo ipo hewani inazunguka. Kwa hiyo ambacho kitakuja kuonyesha utofauti ni zile contents, kwamba Diamond amefanya Swahili Nation, package yake ina element zipi? D Ukingo amefanya Swahili Dinner, package yake ina content zipi? Kwa sababu hata zile objectives na goals ya ile EP ama hiyo project ambayo inafanyika haziwezi zikawa sawa. Nina imani kabisa kama Swahili Nation na yeye ana lane yake, na mimi kama D Ukingo nina lane yangu.
Yeah.
Yani kinachokuja kufanana ni jina.
Yani, yeah, it's true. Lakini ngoja nimsaidie kitu kimoja. Swahili Nation ya Diamond is I don't know if it's EP or album. An album, huh? Okay.
Okay.
Swahili Dinner inasemekana, yes, ni rumors.
Inasemekana.
Sasa Swahili Dinner ni event, yani ukiachana na jina kama unavyoona t-shirts zimeandikwa Swahili Dinner, ni EP, lakini Swahili Dinner ni event ambayo ni kula kujigaragaza vyakula vya Kiswahili, yani kula kugalagala, kisamvu, mnafu, mchicha, kabeji, dagaa, kucha za kuku.
Ndio. Haswa.
Kuna watu hawajai kula hapo Bongo hii, si unajua kula kugalagala, yani maana yake we eat Swahili food, umeona different stuffs.
Ndio kabisa, ndio, ndio.
Kwa hiyo utofauti unakuja kwamba it's only, sio muziki tu peke yake.
Sio muziki peke yake.
Sio muziki, ni pamoja na kugalagala kwenye kula misosi ya Kiafrika, sio mabaga, sio manini.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ndio utofauti unapokuja.
Ndio.
Neno Swahili ni neno la wote. Swahili, sisi ni Waswahili.
Ndio.
We are coming, sisi tunatoka Tanzania, ni Swahili, Bantu, si ndio?
Sahihi. Sahihi. Ndio.
Sisi ni Waswahili. Kwa hiyo yeyote anaweza kutumia Swahili. Lakini kwenye kula kugalagala, makucha manini, ndio hapo ndio sisi tuko peke yetu na ndio Swahili Dinner, Swahili EP.
Yeah, of course. Ni sisi. Ndio. Nzuri.
Au unaonaje mzee wangu? Kwa hiyo it's different.
Sawia sawia.
Yeah.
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 D Ukingo, umemention baadhi ya wasanii ambao wamewakilisha na EP yako, lakini pia hatujaona baadhi ya wasanii ambao pia wanawakilisha Bongo.
Yeah.
Same time umemention.